Akakosa au akafunga moja, lakini haiwezi kuwa story kwa ajili hajaruhusu goli. Kwa magolikipa inakuwa story kwa ajili yes, umeruhusu na impact ya wewe kuruhusu hiyo goli inakuwa kubwa sana. Kwa hiyo waangalie tu namna gani ya kuboresha maamuzi yao na kupunguza ya makosa.
Maoni yako kwa marefali?
Marefa, mimi naamini tuna matatizo ya marefari. Marefari wetu maamuzi yao sijui ni kama hawajui, wanabahatisha au ni makusudi. Kuna kitu anaweza kufanya mwamuzi hadi ukajiuliza huyu yupo serious ama amefanya makusudi ama amekosea. Kwa hiyo na watu wanaangalia mechi hizi za timu kubwa, lakini angalia hata hizi mechi za madaraja ya kati, kuna maamuzi anafanya hadi unashindwa kuelewa ni nini hichi. Kwa hiyo tuna waamuzi wachache ambao wenye consistency nzuri ya maamuzi yao. Wengi wao maamuzi yao mengi yanakuacha na maswali mengi sana. Singida nani wale Namungo mechi mbili za mwanzo walipewa penalty ambazo yani unashindwa hata kuelewa. Kuna mechi hapa katikati ilichezwa, sijui ni ya Prison, sijui ni ya nani, ya Fountain Gate. Kuna goli ambalo Kagera walifunga, walikuwa unajiuliza kwa nini lile goli limekataliwa. Kuna mechi pia za Fountain Gate zinatolewa penalty yani against wao, sio ambazo zinawanufaisha. Yani ama sio kwamba wao tu ndio kila siku wana. Kwa mfano wao wa Fountain Gate mechi dhidi ya Namungo, Namungo alipewa penalty dhidi ya Fountain Gate, sehemu ambayo haikustahili penalty. Kwa hiyo leo utakuta huyu kapendelewa, huyu kanyongwa, huyu kafanya. Kwa hiyo tuna changamoto kusema kweli ya marefari, wala hiyo haifichiki.
Nasri, tuzungumzie mbio za ubingwa za ufungaji bora. Tunamuona pale kijana Mwalimu Suleiman kwa namna anavyoenda, goli 6 tayari kwenye kamba, ana awards 5, mchezaji bora mara 4 na mchezaji bora wa mechi mara 4 na mchezaji bora wa mwezi. Kiwango chake kwa namna unavyomuona na ukitizama kina Dube, kina Pacome, Ateba, Mukwala bado hawajarudi kwenye ile nafasi ambayo watu wengi wanatarajia.
Ya, chochote kinaweza kutokea kwake. Nafikiri ambacho atakuwa anaomba ni kwamba timu yake iendelee kucheza kama inavyocheza sasa, iendelee kutengeneza nafasi ili ufunge, inabidi huduma ifike kwako. Wewe ni mshambuliaji wa mwisho. Magoli mengi inabidi uyafunge kwenye penalty box. Kwa hiyo atakuwa anahitaji kina Kihimbwa, yule Ambundo, sijui mwenzake William Edgar waendelee kufanya kazi kwenye muunganiko huu ambao wameanza nao. Kwa hiyo kilichomfanya mwalimu afunge haya magoli mengi sio uwezo wake tu peke yake, ni kwa ajili pia anaocheza nao wanamsupport vizuri, wanamtengenezea nafasi. Kwa hiyo atahitaji huu muendelezo wa timu yake kucheza kwenye ubora huu, itengenezwe nafasi ya afunge, na of course ratio yake kumalizia imekuwa nzuri. Kwa hiyo pekee ambacho atakuwa anakiomba ni kwamba timu iendelee kutengeneza nafasi. Zikitengenezwa nafasi ana uwezo wa kuzitumia. Kwa hiyo ratio yake inaweza ikapanda zaidi, ama anaweza akavuna magoli mengi zaidi kwa jinsi ambavyo timu inavyocheza zaidi. Zikitengenezwa nafasi atafunga tu kwa ajili ashaonyesha kwamba ana uwezo wa kuzitumia hizo nafasi.
Tumalize. Msimamo wako uko vile vile?
Msimamo wangu vile vile.
Tukumbushe.
Sasa sijui vipi lakini kwenye engo gani?
Simba Sports Club bado haumuoni kwenye kuwa bingwa wa NBC msimu huu 24-25?
Ya, mimi naamini bado Yanga ana nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa wa msimu huu. Nafasi yake naiona kuwa kubwa. Imagine wamepoteza mechi moja kwenye mechi 9. Wamefunga, wana idadi nzuri ya kufunga magoli. Kwenye mechi 9 wameruhusu goli moja peke yake. Then unaambiwa hiyo timu bado haijafika kwenye piki yake. Na hategemei siku zote kuendelea kuiona hivi. Kuna sehemu itafika watafika kwenye piki yao. Kila mchezaji labda atakuja kuperform kwenye level inayohitajika. Sasa akifikia kwenye level hiyo, nafikiri stories zitakuwa nyingine kabisa. Kwa hiyo mimi bado Yanga naamini wana nafasi kubwa sana kufanya hivyo. Mimi imani yangu kwa Simba ni kwamba wana timu ya kupambania nafasi ya pili, labda nafasi ya pili, ya tatu, wakimaliza nafasi ya tatu sitashangaa. Kwa ajili ni naamini wapo kwenye msimu wa kutengeneza timu zaidi kuliko kutoa ubingwa. Kwenye mpira kuna utaratibu, sio? Sehemu aliyopo Yanga ni sehemu ya kudumisha utawala wao. Hawatafuti hata huo utawala, washautengeneza kwa misimu mitatu. Wao wanaendelea kudumisha, yani wanaendelea kulinda mataji yao. Ndio maana anaitwa bingwa mtetezi. Lakini title hiyo huwezi kwenda kumpa Simba eti anadumisha mataji, kapata taji gani ili adumishe. Kwa hiyo yeye yupo kwenye nafasi ya kutengeneza timu. Akifanikiwa kuihandle hii timu yake vizuri, msimu unaofuata atakuwa nafasi ya Kupambania sasa mataji, yani aangalie namna gani ambavyo anaweza akarudisha utawala wake ambao aliupoteza kwenye misimu mitatu. Lakini huko kote Yanga alishavuka kwenye kutengeneza timu, alishavuka kwenye kutafuta mataji, yeye yupo kwenye kudumisha utawala wake. Ameshafanya hivyo mara tatu mfululizo, anatafuta mara nne. Kwa hiyo lazima huyu umpe hiyo crown yake ambayo anastahili. Azam FC mimi nilikuwa naamini huu ni msimu wao wa kupambania mataji, kwa ajili msimu uliopita walianza kuisuka ile project vizuri sana. Bahati mbaya na wao ni kama wameamua kuitupa shimoni project yao, wamefukuza kocha, hawakusajili vizuri, wamebadilisha hivi sasa kila kitu. Kwa hiyo nao wameenda kuungana na Simba, umekuwa nao ni msimu wao wa kutengeneza timu. Singida pia ni msimu wake wa kutengeneza timu, wamesaini vizuri sana. Kwa hiyo hizi timu tatu, mi timu yoyote hapo itakamaliza nafasi ya tatu, nafasi ya pili, nafasi ya nne haitanishangaza. Kwa hiyo Simba akimaliza nafasi ya nne, ya tatu, ya pili kwangu haitakuwa story. Azam pia hivyo hivyo, Singida pia hivyo hivyo. Yanga ikitokea amepoteza huo utawala wake, ameshuka nafasi ya pili au ya tatu, ndio itanishangaza. Lakini kwa hao wengine sioni story mpya kwao.
Sawa, shukrani.
Shukrani.
Nini maoni yako? Yanga wana deserve kutoa karibuni bilioni 2 kumbakisha Pacome na mshahara wa milioni 45, ama Yanga wanatakiwa kumtafuta mtu zaidi ya Pacome?
Mimi hizo story sina, lakini wanahitaji inabidi wampe bilioni 2. Yaani wampe bilioni 2 sign fee. Yaani mpira
Mbona Azizi ilitoka bilioni 1.3?
Aziz walimpa bilioni 1.3. Kama club zetu wamefikia level hiyo, ndio inabidi waishi nayo. Unajua saa nyingine unavyofanya haya mambo wewe unaweza kuhisi kwamba ni kitu cha mara moja, lakini ukifanya kitu mara moja ujue ndio standard hiyo ushaiset na wengine wataiangalia hiyo. Kwa hiyo kama Yanga walifanya msimu uliopita kwa Aziz, walitakiwa kujua kwamba ndio standard wanayoiset kwenye club yao. Kama kuna mchezaji mwingine atakuja kuperform kama Aziz, atademand naye apate kama hicho ambacho anapatiwa Aziz. Kwa hiyo mimi naamini Yanga na viongozi ambao wenye uweledi mkubwa sana. Kama waliamua wenyewe kuiset hiyo level, walijua kwamba wana uwezo wa kuifikia. Kwa hiyo kama walishai kutoa mkwanja kama huo kwa Aziz na saizi Pacome anautaka, basi watakuwa na uwezo kwa ajili ni standard ambayo wameiset wenyewe. Lakini kama wanahisi Pacome bado hajafikia hizo level, basi wamwache aende. Manake ikitoka tena kwa mara ya pili msimu ujao pia Max atarudi, atasema na mimi msimu huu nimeperform vizuri kama Pacome na mimi nahitaji mkwanja huo huo. Inabidi wautoe kwa ajili si walishampa Aziz na Max. Lakini kama wanajihisi hawajafika kwenye level hizo, hawataki kuvuka huo mstari. Mchezaji akifika hapo akijihisi ana thamani hiyo, inabidi wamwambie ruksa, tafuta sehemu nyingine ambayo inaweza kukupa hela hiyo, sisi hatuna uwezo huo. Lakini unapofungua huo mlango ndio kila mtu atataka apitie hapo hapo. Kwa hiyo kama Yanga wenyewe walianzisha kwa Aziz, haya ndo matokeo yake. Pacome naye atakuja msimu huu, wakimpa Max naye akiperform vizuri atakuja naye. Kuna msimu atakuja sijui Mzize, Diarra yao. Kwa hizi club wanajua wanachokifanya, na ukianza kufungua mlango wa mafedha mingi hivyo ndo wachezaji watakuja. Lakini kama ufungui hapo, kila mchezaji atakuwa anajua hii club fedha yao kubwa labda ni milioni 300. Mimi nikijihisi wa milioni 500 nahitaji, itanibidi niende club nyingine, lakini hapa siwezi kuzipata. Kwa hiyo kama Yanga wenyewe wamejiona wana uwezo wa kutoa sign fee zaidi ya bilioni, basi waendelee kuishi nazo, ni wao wenyewe ndio ambao wameenda kuiset hiyo standard.
Simba naye kutia mkono kwa Pacome ndio imeongeza thamani yake.
Inakuwa inaongeza value ya mchezaji. Mchezaji akiwa anagombaniwa na club kubwa mbalimbali. Unajua, yani kama hakuna ushindani kwenye soko lako la usajili, automatically inakuwa inapunguzia value. Hata club yako inakuwa haina ule uoga kwamba kumbe wewe hata Simba, Azam hawahusishwi na wewe, sijui Ken Gold ndo nakutaka sasa atakupaje hela ndefu. Lakini kwa Yanga kwenda kupoteza quality kama ile dhidi ya Simba, wanajua namna gani ambavyo itaenda kuwaboresha Simba, na ni mchezaji ambaye anaweza kuamua vitu kwenye mazingira magumu, na bado sio kwamba ni mkubwa hivyo, bado ana miaka mingi ya kucheza football kwenye hiyo level ambayo ameiweka. Kwa hiyo ni Yanga wenyewe wanajua nini ambacho wanatakiwa kufanya.
Nasri, hapa kati kuna upepo wa magolikipa uliingia. Wanafungwa magoli Sijui ya kizembe, sijui ya kijinga, kwa namna vyote ambavyo unaweza kutafsiri, lakini ni mwendelezo. Tumeona Kamara, tumeona golikipa Prison, tumeona golikipa KMC, tumeona golikipa Coast, tumeona golikipa Dodoma, wote namna magoli yao yanafungwa yanafanana. Kwako unadhani tatizo ni nini?
Tatizo si ni kupunguza makosa. Mfano ule goalkeeper wa Prison Mbisa ule alifanya makosa kwenye mechi mbili mfululizo. Mechi dhidi ya Azam alienda kutemea mpira ndani, Azam akafunga. Mechi ya Simba hivyo hivyo pia. Kamara yule alienda kulazimisha kuudaka mpira ambao alitakiwa tu autoe nje ama uache. Kwa hiyo ni decision making, kujua nini unachokifanya, unachokifanya ili kitokee nini. Ukitaka kuleta mbwembwe kwenye position ya goalkeeper utakuwa unaadhibiwa kama vile. Kwa ajili wewe ndio mtu ambaye upo kwenye line ya mwisho. Kosa lako moja, mpinzani tayari ni mpira na wavu, ataupasia tu kwenye nyavu zako. Kwa hiyo ni magolikipa kuongeza umakini, kujaribu kupunguza makosa licha kwamba hakuna sehemu ambayo tutafikia alafu makosa yaishe. Yaani hiyo dunia hatutawahi kufika. Siku zote tutajadili makosa, na ni kwa ajili wale ni binadamu wanafanya ile kazi, na sio magolikipa tu ambao wanakosea, hata washambuliaji. Mshambuliaji anaweza kutengenezea chance Pacome ni kwenye hizi mechi tatu ndo ameonekana yule Pacome at least yule, lakini kwenye mechi nyingi za ligi naye hakuperform kwenye level hiyo. Kwa hiyo kuna scenarios nyingi, lakini upatikanaji wa magoli mengi haujaonekana sana msimu huu kwa ajili ya wachezaji wengi wa Yanga wa eneo la mbele pia wengi hawajaperform kwenye level ambayo inahitajika.
Hapo hapo kwenye kufunga pa safu ya Yanga bado wanaendelea kusuasua. Waliotarajiwa Pacome na Baleke, Dube, lakini bado Mzize kila anapopata nafasi anakuwa ni tofauti na hao waliotarajia. Nini ambacho unakiona kwa Mzize kukompiti na hawa ambao wanatarajiwa kufanya vizuri lakini bado mpaka sasa hivi wanaendelea kusuasua?
Ninachokiona kwa Mzize au? Naona Mzize anafanya kazi nzuri. Unajua sio rahisi kupambana na watu wachezaji wa kigeni. Mfano Dube anaitwa hata kwenye timu yake ya taifa. Hujamtaja Msonda, lakini Msonda yupo hapo pia, national team player wa Zambia. Hapa karibuni alifunga goli kwenye mechi ya Zambia. Kwa hiyo sio kitu kirahisi ambacho anakifanya Mzize, na of course kinachompa nafasi ni quality yake na sifa zake kama mshambuliaji. Mbali na kufunga magoli, lakini kasi yake, anaweza kupenetrate kwenye maeneo ambayo ni finyu, anatumia speed na nguvu yake aliyokuwa nayo. Kwa hiyo ni mshambuliaji mzuri, bado kijana, lakini ana sifa ambazo zinamfanya yeye kuja labda baadaye kuja kuwa mshambuliaji wa daraja la juu sana. Kuja kuwa nafikiri inategemeana na yeye jinsi gani ambavyo anaweza akaboresha zaidi maamuzi yake. Sifa tayari anazo, ana nguvu, ana kasi, anaweza kutokea pembeni, kushoto, kulia, kote anaweza. Kwa hiyo kilichobaki kwake ni kuboresha silaha zake. Kama unaweza kufanya runs pembezoni mwa uwanja, katikati, unatakiwa kuzifanya hizo runs ziwe effective zaidi. Unaweza kucombine na wenzako, unatakiwa kujua muda gani unatakiwa kupiga pasi, muda gani ulazimishe kufunga. Lakini ukiwa unaji comfort mwenyewe unaweza kuwa na sifa nzuri lakini usiweze kuzitumia hizo sifa zako. Kwa hiyo mimi naamini kama Mzize anaweza kuzinoa vizuri zile sifa zake na akazitumia zikawa effective, ana uwezo wa kukaa meza moja na mtu kama Prince Dube, ana uwezo wa kukaa meza moja na mtu kama Musonda. Kwa hiyo hii nafasi ambayo anapewa hapatii kwa bahati mbaya, kwa ajili ana huo uwezo. Kwa hiyo kilichobaki kwake ni kujinoa zaidi.
Neno moja kwa Prince Mpumelelo Dube, kuna watu makundi yako mawili, wengine washamkatia tamaa, msimu ushakuwa mbaya kwake, kuna wengine tumpe muda kwa wanarejea kile aliyowahi kukifanya ndani ya NBC Premier League.
Dube nafikiri yeye mwenyewe anajua nini ambacho anatakiwa kufanya. Ni mshambuliaji wa daraja la juu, ameshafunga sana magoli. Kwa hiyo kazi yake anatakiwa uweke mpira kambani. Sidhani kama kuna mtu yoyote ambaye anajua mpira vizuri alafu anaweza akakatia tamaa quality kama ile aliyokuwa nayo Prince Dube. Akiwa kwenye ubora wake kila mtu anajua nini ambacho anaweza akafanya, namna gani ambavyo anaweza akaathiri mchezo, anaweza akafunga yeye, tena anaweza akafunga magoli ya kila aina. Kwenye penalty box anaweza kumalizia nje, anaweza kushoot, anaweza kutengenezea wenzake nafasi. Kwa hiyo kuna goal and assist pale. Tena vitu vyote hivyo anaweza akavifanya kwa njia tofauti tofauti. Changamoto iliyopo ni kwamba yupo kwenye klabu kubwa kama Yanga, klabu ambayo yenye mahitaji makubwa na wana msuli wa kifedha. Kwa hiyo usipo perform vizuri msimu huu, msimu ujao tegemea kwamba Watu wataenda kuingia sokoni na kuboresha hapo. Akiboresha, pressure inaanza kutengenezeka kwako, utaweza kuendana na huo ushindani. Usipoweza kuendana na ushindani, basi kirahisi unaweza ukatoka. Nafikiri mfano mzuri kwa Prince naweza kawa ni alichopitia Aziz msimu wake wa kwanza ndani ya Yanga. Hakuanza vizuri. Yanga hawakusema kwamba wewe Aziz msimu huu hujaanza vizuri, ulikuwa ni wa adaptation time, msimu ujao nafasi hiyo hapo cheza. Yanga walienda kuboresha kwenye ile nafasi ya Aziz. Walienda kumchukua Max, walienda kumchukua Pacome, au wote wawili ni namba 10 waliletwa kwenye nafasi ya Aziz. Lakini Aziz naye akakomaa, akashindana nao wale. Kwa hiyo ikamlazimu mwalimu kudesign system ya kutumia namba 10 watatu. Na Aziz akaperform vizuri sana msimu uliofuata. Kwa hicho anachokipitia hivi sasa Dube sio mwenendo mzuri, lakini naamini kama anaweza kurudisha ubora wake, ni mshambuliaji ambaye anaweza akaendelea kupata nafasi ndani ya Yanga, lakini haiwezi kuwa kwa maneno, haiwezi kuwa kwa historia kwamba wewe ulishawahi kuwa mshambuliaji mzuri. Inahitajika ije kwa vitendo, aanze kufanya. Sasa akianza kufanya, of course nafasi ndani ya Yanga mimi naamini bado anayo.
Pacome amegoma kuongeza mkataba, anataka sign fee kubwa na mshahara mkubwa. Hizo story karibu kwenye eneo yangu na Nasir Arfan tupige na story namna ambavyo ameona mwenendo wa ligi kuu muda mrefu hatujapiga na story. Tumempa kwanza gepo, mechi 8 zimeshachezwa, tuwe tathmini yake. Kelele zimekuwa nyingi, waliotarajiwa kufanya makubwa mpaka sasa hivi magari yao yamestack. Tusiwatarajia wakina Suleiman Mwalimu ndio wanaongoza mskanio wa ufungaji bora, lakini pia atazungumza, kelele zimekuwa nyingi sana kwa waamuzi, hawajui wanakosea, lakini tathmini yake kwa magolikipa wa ligi yetu, maanake wanafungwa magoli ya kufanana. Tatizo ni makocha ama ni upepo tumeamua kuwapitia magolikipa wetu, lakini pia kuna magoli mengi ya offside yamefungwa. Atatoa tathmini kama ni kweli offside ama tu mashabiki wanaona tofauti, lakini kubwa zaidi msimamo wake, bado Simba haipi nafasi ya kuwa bingwa na haioni katika top 4 ama top 3. Tuko naye hapa nasi tuko vizuri
Safi, alhamdulillah. Vipi na wewe?
wema.
Alhamdulillah.
Tumeshuhudia burudani ya NBC Premier League. Kwako mchezo wa michezo 8 mpaka 9, nini tathmini yako katika michezo hii ambayo imechezwa hivi sasa?
Oh, ligi imeanza vizuri. Nafikiri timu nyingi ambazo zilipewa nafasi ya kufanya vizuri zimeanza vizuri. Timu ambazo hazikuboresha squad zao vizuri tunaona kidogo kuna tabu wanapitia. Kwa mimi binafsi yangu mpaka hivi sasa ligi kwa kiasi kikubwa nilichokitarajia nimekiona kikitokea.
Tumeona Young Africans alikuwa hajapoteza mchezo wote na wala hajaruhusu goli, lakini ameenda kuruhusu goli lake la kwanza, lakini ameenda kupoteza mbele ya Azam. Ni sahihi Yanga kupoteza katika mchezo dhidi ya Azam ama Yanga alionyesha dalili za kupoteza huko nyuma ndio ameenda kudondokea kwa Azam?
Hakuna cha kushangaza, sio tu dhidi ya Azam, lakini hata angefungwa na Kane sijui, kwenye mpira hamna cha kushangaza. Kwa ni matokeo ya kawaida kabisa. Licha kwamba Yanga alicheza vizuri, alicheza vizuri sana. Kwa ni matokeo ya mpira, credit pia kwa Azam, nao walicheza vizuri, discipline yao waliwaheshimu sana Yanga licha kwamba walikuwa wana advantage ya mchezaji mmoja zaidi. Kuonekana kwamba alikuwa anaenda kupoteza, siwezi kusema kwamba nilikuwa naona Yanga anaenda kupoteza lini, lakini mi toka ligi inaanza bado naamini performance ya Yanga inaweza ikawa kubwa zaidi ya hii. Siamini kwamba hii ndio performance ama peak ya Yanga. Naamini wanaweza wakashoot zaidi ya hapa. Kuna wachezaji wao wengi bora bado hawajaweza kuperform kama inavyohitajika. Kwa hiyo Yanga wanaweza kufanya zaidi ya hichi, licha kwamba hata wanachokifanya hivi sasa ni kizuri na kinaweza kuwasaidia wao kumaliza kwa nafasi nzuri.
Msimu uliopita Yanga anafunga 5-5, msimu huu ni goli moja, ni michezo mitatu ndio amefunga mabao mengi, kwa maana ukitoa mechi dhidi ya Pamba alishinda bao 4, lakini mchezo unaofuata dhidi ya JKT Tanzania ameshinda goli 2. Hii sio piki ya Yanga na watu hawajaizoea Yanga hii ambayo inafunga goli moja na goli lenyewe ni kama watu wanahisi ingine offside, ingine kama ndondokela. Unadhani nini kimebadilika kwa Yanga?
Mi sina shida na ushindi wa goli moja, mbili au tatu. Mi shida yangu ni kwenye performance zaidi. Unaweza ukashinda goli tatu lakini hiyo mechi ukawa hujaperform vizuri, lakini umekutana na mpinzani ambaye ni dhaifu sana. Ama unaweza ukashinda goli moja lakini ukawa umeperform vizuri, lakini umekutana na mpinzani ambaye ni imara. Kwa hiyo Shida yangu mimi ipo kwenye performance zaidi ya kuangalia ushindi umekuwa ni wa magoli mangapi. Kwa kuna sehemu unaweza kuelewa kwa nini Yanga wana perform hivi hivi sasa, ufinyu wa ratiba. Wamekuwa na ratiba ambayo ni tight sana. Hapa katikati wanaweza kupumzika siku mbili, siku ya tatu wakacheza mechi. Kwa hiyo kuperform kwenye level hiyo inaweza ikawa ni ngumu, lakini hata wakati ratiba haibani hivyo, kuna baadhi ya mechi Yanga walikuwa hawaperform kwenye ngazi hiyo. Mfano mechi dhidi ya Kane mwanzoni kabisa mwa msimu, mechi dhidi ya Kagera, Yanga hakuperform kwenye level ambayo inahitajika. Kwa hiyo nafikiri wanacho cha kuboresha wenyewe, na kwa kuboresha zaidi ni kwa wachezaji wao. Umezungumza timu haifungi magoli mengi. Timu haiwezi kufunga magoli mengi kama wachezaji wako wengi wa mbele hawapo kwenye ubora wao. Prince Dube ndio anaonekana ndio mshambuliaji namba 1 wa Yanga. Hajaanza msimu vizuri, anaonekana yupo taratibu sana, yupo slow kupitiliza. Kwa hiyo ili magoli yawe mengi inahitaji pia mshambuliaji wako awe active, awe active, aonyeshe speed muda wote wa mchezo, ajiengage na upatikanaji wa magoli. Hakuna goli kwake, hakuna assist. Kwa hiyo kuna ifinya Yanga kuonyesha makali yao kwenye upatikanaji wa magoli. Top scorer wao msimu uliopita Stephane Aziz Ki hajaanza ligi kama jinsi